يسقون من رحيق مختوم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، لا سيما عبده المجتبى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه المستكملين شرفا، أما بعد. Naam, katika siku ya leo tutaanza silsila zetu zitazohusika na sira Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani historia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na jambo hili lina umuhimu mkubwa sana katika Uislamu kwa sababu inakuwa ni aibu kumwona Muislamu kazaliwa katika Uislamu mpaka anazeeka au ana miaka 15, 20, ukimuuliza kuhusu mtume wake hajui. Huu ni msiba uliokuwa mkubwa. Kesho kesho kutwa eti mtu karitadi. Kwa nini asiritadi mtu huyu wakati hamjui hata mtume wake? Kuna haja ya kumjua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na kujua historia ya mitume umuman, kiasi kwamba hata ukijiwa na mtu akakuelezea habari za utume unakuwa na khalfia na baadhi ya elimu kuhusiana na swala zima la utume. Hili jambo litakusaidia sana. Kwa hiyo tumeona tuanze somo la sira au historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini masdar itakuwa ni kitabu Ar-Rahiq al-Makhtum, Ar-Rahiq al-Makhtum cha Sheikh ambaye ni Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, Safiyur Rahman al-Mubarakfuri. Kabla ya kuingia moja kwa moja katika kitabu, taban kuna baadhi ya nyaraka tutaziacha zinazohusiana na mawqi' Jaziratul Arab na ada na tamaduni zilizokuwepo enzi za Waarabu. Hivi kidogo tunaweza tukaviruka kwa sababu itachukua muda mrefu, tukaingia moja kwa moja katika historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna haja ya kugusia nukta moja kwamba mitume waliotangulia wote walikuwa wakiagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu maalumu. Nabiyu Adam, Nabiyullah Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu amemleta katika dunia hii kuwa ndiye khalifa wa mwanzo kabisa katika dunia hii. Akaondoka akawacha watoto zake, na hawa watoto baadaye walikuja kuacha kizazi. Taban zama za Adam alayhi salam, kaka na dada walikuwa wanaoana kwa sababu ya uchache wa watu, na ikawa ndio mwanzo wa kutengeneza jamii. Ilianza kati ya mtu na dada yake au dada na kaka yake, wakawa wanaoana na wanazaana. Sheria hiyo imekuja kubadilika, lianna sharai' takhtalif, sheria inatofautiana. Nabiullah Adam alayhi salam alipoondoka, kumepita miaka mingi hali ya kuwa watu wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka zilipofika zama za Nabii Nuh alayhi salam, takriban miaka 1000, watu walikuwepo watu wacha Mungu sana. Katika zama za Nabii Nuhu ndipo kulianza mabadiliko ya baadhi ya watu kuabudu kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah bin Abbas yasema kwamba zama za Nabii Nuh alayhi salam kulikuwepo na wacha Mungu. Hawa wacha Mungu walipindukia mipaka katika ucha Mungu wao. Taban pindukia mipaka maana imani ilizidi, imani ilizidi, ikafikia hatua Wale watu wakafariki. Walipofariki, watu waliobaki katika uhai ikawa wanazungumza wanapopita katika makaburi yao, wanaambizana, kwa nini tusichukue majina ya hawa watu waliolala katika makaburi tukaweka kila mmoja na jina lake tukaweka juu, ili tunapopita katika makaburi haya ikawa tunakumbuka kwamba hawa watu walikuwa ni wacha Mungu, nasi tukawa wacha Mungu kama wao. Hilo wakakubaliana watu hawa, wakatengeneza majina, yale majina wakayaandika wakaweka katika makaburi. Siku zinavyokwenda ndivyo ilmu inakwenda inatoweka. Wale watu ambao walikuwa na ilmu wakawa wanakwenda wanatoka katika dunia. Zikafikia zama jili inayozaliwa ikawa ni jamii isiyotambua chochote katika masala ya ibada, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahiki kupwekeshwa katika ibada. Watu wakaja hatua kwa hatua mpaka wakafikia hatua ya kufikiria, wakasema, mwaonaje kama tutaweka kila mmoja sanamu hapa? Tutaweka kila mmoja sanamu. Tukaweka sanamu yake hapa kwenye kaburi, ikawa tunajaribu kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia watu hawa. Shaitani akawafunulia, wakakubaliana katika lile jambo, mpaka ikafikia hatua wakawa wanawaabudu wale watu waliopo katika yale makaburi. Maneno haya yamezungumza Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Walipo yaabudu yale makaburi au wale watu waliopo katika makaburi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Nabii Nuhu alayhi salam ili kuja kuwatoa watu katika ibada za kuabudu hayo makaburi na kuwapeleka katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kukawa na tahadhari kubwa ya watu kuchukulia kaburi kuwa ni kitu cha kawaida, wakati kishawapotosha watu wengi. Watu wengi wamepotea kupitia njia wanaoita watu wengine kuwa ni istighatha, nakwambia ni istighatha katika makaburi, wengine wanakwambia ni tawassul katika makaburi. Hili limewapotosha watu jamani, limewatoa watu katika imani, likawapeleka watu katika balaa, katika shirki, wal iyadhu billah. Sasa wale watu wema kama anavyosema Abdullah ibn Abbas, waliokuwa wamezikwa pale, ndipo kukatoka majina ya hawa masanamu waliopo katika surati Nuh, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni Yaghutha na Yauqa na Nasra. Hawa walikuwa ni waja wema. Allah subhanahu wa ta'ala aliwapenda watu hawa, lakini walipofariki wakaja kuabudiwa na watu wajinga baada yao. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma Nabii Nuhu kwa sababu ili aje kuwaondoa watu na kuwarejesha katika maumbile. Maana maumbile yanawatuma watu, maumbile yaliyosalimika yanawatuma watu, yanawaelekeza watu kufanyaje? Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yani akili iliyotulia haiwezi kukubali kwamba huyu sanamu aweza kuwa Mungu, kwamba huyu Bwana Yesu ambaye kachukuliwa na kutungikwa misalabani aweza kuwa Mungu. Hichi kitu hakiwezekani. Hakuna anayeweza kukubali kwamba Mungu akae katika tumbo ya mama, baada ya kukaa katika tumbo ya mama apite katika sehemu zake za siri, baada ya hapo aje ale pamoja nasi, atembee, asinzie pamoja nasi. Wakati amesinzia kuna upepo, kuna watu wamelala, anayewatazama nani? Kisha baada ya hapo, mbaya zaidi, achukuliwe Mungu huyo na kutungikwa misumari, achapwe bakora msalabani hapo, azikwe udongoni. Akili iliyokuwa timamu iliyokamilika vizuri ikatulia haiwezi kukubaliana na fikra kama hizi. Sasa sheitani amewapotosha watu katika njia tofauti. Watu kabla ya Nabii Nuh alayhi salam walikuwa wakiabudu makaburi, walikuwa wakiabudu masanamu waliotengeneza wenyewe. Yani Mungu unamtengeneza mwenyewe, alafu unamwabudu huyo huyo, unamjalia kuwa ndiye amekuumba wewe. Umemtengeneza mwenyewe, hakuwepo.
Yani wewe umemwanzisha kumtoa katika mazingira ambayo hakuwepo kabisa, yani wewe ndio umemleta, badala ya Mungu kukuumba wewe ndio unamtengeneza, eti baadaye unakuja kumwabudu. Haya ni matatizo ya imani. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala azungumza, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra waqad adallu kathira. Haya yalikuwa ni majina ya watu wema ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapenda. Baada ya kufariki ikawa watu wakaja kuwaabudu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Nabii Nuh, na si kwa Nabii Nuh peke yake, bali mitume wote waliokuja wametumwa kwa sababu walitumwa kwa kaumu zao, ni kwa sababu watu walikwenda wakakeuka mipaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukija kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, Nabiiullah Ibrahim amekuja, baba yake Azar akiabudu sanamu, akichonga sanamu wale, mpaka akamwambia alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-An'am, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Kumbuka Ibrahim alipomwambia baba yake Azar, e baba yangu, unatengeneza wewe unamwabudu, atattakhidhu asnaman aliha, je wewe umejichukulia masanamu kuwa ndiye miungu? Hakika mimi ninakuona wewe na kaumu yako mpo katika upotofu. Kwa hiyo Ibrahima naye katumwa kwa watu wake kwa sababu walikuwa wameshakeuka sheria ya Mungu. Katumwa kwa watu wake, baba na kaumu yao. Kisa cha Ibrahima kinajulikana. Ibrahima alifikia hatua kwenda kuwakatakata na shoka wale sanamu. Wamekuja wakatazama, nani amekata sanamu wetu? Kaacha sanamu mkubwa, ameweka shoka juu ya bega lake. Wanakuja kuuliza nani kakatakata sanamu wetu. Wanaulizana wote, wanakubaliana ni Ibrahima huyu. Wanakwenda kumleta, anawaambia muulizeni huyo sanamu mkubwa ikiwa anaongea huyo, ikiwa kweli ana akili huyo anaongea, muulizeni. Kwa watu wakawa hawaoni. Matokeo yake yalikuwa nini? Walimchomea moto, wakamtumbukiza humo motoni. Allah anawaambia moto, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Tukamwambia moto, e moto, kuwa baridi na amani kwa nani? Kwa Ibrahim. Kuwa baridi na salama juu ya Ibrahim. Ibrahimu akapata raha mustaraha, kuni wanaungua wanawaka. Ibrahimu ametulia katika moto, wala hakuungua, katoka zake baada ya moto kumalizika, anaondoka. Mwenyezi Mungu akamlinda mtume wake katika njia hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa akiwatuma mitume kwa sababu, mpaka wamekuja kwa Nabii Isa Musa alayhi salam kwa sababu ya Firaun. Firauni kajiita Mungu, ana rabbukumul a'la. Kisa cha Musa kimezungumzwa kwa mapana zaidi katika Qur'an. Ni baada ya kupatikana watu wanaomkana Allah subhanahu wa ta'ala wakaabudu kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo Mwenyezi Mungu akamtuma Nabii Musa alayhi salam. Kisa cha Nabii Musa ilikuwa ni gumzo kubwa baina yake na Firaun. Lengo ni kuwatoa watu kuwapeleka katika ibada moja, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hili limetokea, Firauni kamkimbiza Musa mpaka mwisho Firauni kaangamizwa. Na hawa watu pia waliomfuata Nabii Musa alayhi salam ambao ni kizazi cha Bani Israili. Banu Israili ni watoto wa Israili, na Israili ndio nani? Ndio Yaqubu alayhi salam, ndio Israili. Watu hawa walikuwa ni wakorofi kupita kiasi. Banu Israili walikuwa ni wakorofi, na zama hizi ni kabla Nabii Isa alayhi salam, mpaka Mwenyezi Mungu aliwaangamiza, aliwafisha hawa watu, baadaye akawafufua tena. Lakini baada ya kuwafufua anawaambia muaminini Mungu mmoja. Wanamwambia Musa alayhi salam, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Hatukuamini ewe Musa mpaka tumuone Mungu kwa jicho, mpaka tumuone Mungu kwa jicho. Musa amekwenda nao katika mlima wa Sinai, kawaacha pamoja na Haruna. Kamwambia kaka yake Haruna, baki na watu wangu, mimi nakwenda huku. Kakaa siku 30 huko, kaongezewa 10 zikawa 40. Anakuja na mbao za Taurati, akuta hawa watu washatengeneza ndama, wanaabudu ndama.
Wakati kishawaambia Mungu kakuokoeni jamani, Banu Israili walikuwa na vituko kupita kiasi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kawatumia watu wakaidi, mitume, ili kuja kuwaondoa katika ibada za kishetani, ibada za kumwabudu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye wampokeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Musa alipoondoka baada yake Musa alayhi salam taban katika mitume kinyume na manabii amekuja Nabii Isa alayhi salam. Musa baada ya Nabii Musa kukaja baina yake kulikuwepo na baina ya Musa alayhi salam kulikuwepo na baadhi ya manabii ambao waliotangulia. Kulikuwepo na manabii kwa sababu alikuwepo Yoshua alikuwa mwanafunzi wa Nabii Musa alayhi salam, lakini baadaye akaja Ilyas na baada yake akaja Alyasa ambaye amezungumzwa katika Qur'an, na baada ya huyo akaja Daud ambaye alipewa Mizmar, Zabur, akaja Suleiman. Baada ya kutoka Suleimani ndo akaja Zakaria, baada ya Zakaria ndo akaja Yahya, na baada ya Yahya akaja Isa alayhi salam. Yani ukitazama mitume walivyokuja wanafatana fatana, utaona kabisa kwamba Mwenyezi Mungu hakuwaleta hawa mitume isipokuwa kulikuwepo na sababu maalum. Hii ni kwa haraka haraka katika kuzungumza sababu za Mwenyezi Mungu kuleta mitume. Baada ya Nabii Isa alayhi salam, Warabu, kwa sababu Nabii Isa ametumwa kwa kaumu ambao ni Bani Israili, na Bani Israili hawa walikuwepo hapa Palestina, hapa Palestina ndipo walipokuwepo katika Bait al-Maqdis pale. Baada ya Nabii Isa alayhi salam kuondoka, taban Musa alikuwepo Misri na Yusuf alayhi salam alikuwepo Palestina, na walipotoka ndugu zake wakaenda kumtupa katika shimo, aliokotwa na watu wa mfalme wa Misri ambaye alikuwa ni mke wa mume wa Zulaikha. Kwa hiyo Yusuf akaokotwa na kuletwa kupelekwa katika nchi ya Misri. Baada ya hapo amekuja mpaka Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa alayhi salam alipoondoka Jaziratul Arab, Mwenyezi Mungu alipomchukua Nabii Isa, Jaziratul Arab kulibaki hakuna mtume. Kumekaa hakuna mtume mpaka alipotokea mtu anaitwa Amr ibn Luhay. Amr ibn Luhay huyu bwana yeye alisimama na kwenda Sham katika msafara wake, akakuta kule Sham kulikuwa na ibada za masanamu, watu walikuwa wanauza masanamu sokoni. Akawa ameuliza hawa watu hawa masanamu hawa mnawatumia vipi? Wakasema hawa tunawaabudu, hawa tunawaomba. Amr ibn Luhay akawanunua wale sanamu, akawaleta wakina Hubal, akawaleta pale Al-Kaaba, pale msikitini. Ndicho chanzo cha kuanza kuabudu sanamu. Chanzo cha kuanza kuabudu sanamu katika Jaziratul Arab hapo pale Makka ilikuwa ni kupitia mtu anaitwa Amr ibn Luhay. Na wale sanamu waliwekwa katika msikiti wakawa wanaabudiwa. Ile ibada ikakolea sana mpaka watu wakamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa wachache sana walikuwepo Madina, na baadhi wachache sana akiwemo Waraqah ibn Nawfal, ambao hawakuhusika kabisa na ibada ya kuabudu sanamu. Walikuwepo na watu wengine wenye hikma zao pale Makka katika ukoo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hawakuwa wakiabudia sanamu, ingawa ibada pale zilikuwa ni ibada za ajabu ajabu. Watu walikuwa wanaabudu sanamu, lakini wakati huo huo wakifika wakati wa kutufu wanatufu wakiwa uchi, wanavua nguo wakawa hawana nguo. Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira mazito sana yanahitaji kukombolewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama walivyotumwa wengine mitume waliotangulia. Huu ni mukaddama au utangulizi kwa ufupi ambao tunatakiwa kuupitia kabla ya kuingia moja kwa moja katika Historia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku ya leo tutachukua kidogo katika nasabu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, halafu siku zitakazokuja tutakuja kutazama pale patakapo baki insha Allah. يقول المصنف رحمه الله تعالى: نسب النبي صلى الله عليه وسلم وأسرته. Ukoo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na familia yake. Nasema nasabu nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yanqasimu ila thalathati ajza. Hakika ukoo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam umegawika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ambayo ulama wamekubaliana ittifaqan, wamekubaliana kwamba hii ni nasabu ya Mtume bila khilafu kwa majina, kwa kuyataja yale majina. Sehemu ya pili kuna ikhtilafu katika kutaja yale majina kwamba huyu anaitwa hivi, huyu anaitwa hivi. Sehemu ya tatu hadith wala haraj, kuna khilafu kubwa zaidi, bali wengine wanaona kuacha ni bora kuliko kuyasoma, kwa sababu ni sehemu iliyotajwa na Israiliyat, majina yaliyotajwa na Israiliyat kutoka kwenye vitabu vingine. Ama sehemu ya kwanza wanasema ni sehemu inayoanzia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ikaishia kwa Adnan. Adnan babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa wanawachuoni wamekubaliana kwamba huu ni ukoo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sehemu ya pili ni sehemu inayoanza kwa Adnan mpaka kwa Ibrahim alayhi salam, na sehemu ya tatu inaanza kwa Ibrahima mpaka kwa Adam alayhi salam. Watu wametaja majina ya ule ukoo mpaka kufika kwa Adam alayhi salam. Taban ni jambo ambalo ni vigumu sana kuliweza kwa binadamu bila kuwa na msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, labda mtume mwenyewe ataje, lakini kwa watu kujitahidi ni kitu ambacho hakiwezi kufikiwa kwa yakini, bali inakuwa tu ni dhana za watu wanakuwa wanatajataja majina. Asema wa fima yali al-ajza'u thalatha min nasabihi az-zaki sallallahu alayhi wasallam bitartib. Katika yale yanayokuja tunakwenda kuitaja nasabu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa taratibu zilizowekwa. Aljuz'u al-awwal, sehemu ya kwanza. Na naona sehemu hii tuiwekee somo la pekee yake kwa sababu naona ishakuwa ndefu kidogo. Allahu a'lam. Qulu qawli hadha astaghfirullah lakum.